Halo.
Mheshimiwa Sonko. Mheshimiwa Sonko.
Yeah, hello.
Tunakupigia kutoka Radio Jambo.
Naam.
Sir Bramwell Mwololo hapa na Ghost Mulee. Tunaangazia kwenye mitandao yote inaandikwa Sonko has resigned kama senator wa Nairobi, na wajua fununu ni nyingi, umbea pia upo. Tunataka we get it kutoka kwako utuelezee.
Kwanza wacha nikufafanulie kuna tofauti ya kuresign na kustep aside.
Yes.
Aha.
Kuresign
Mhm.
ni kuacha kazi kabisa, ni kama kujiona uko very guilty, unasema unaenda kabisa.
Ndio.
Aha.
Na hiyo itakuwa ni makosa kwa sababu hii wadhifa wa useneta wa Nairobi ni wa wananchi, si wangu.
Mm.
Ndio.
Okay.
Lakini kwa sababu mimi ni mtu na heshimu sheria, niliapa nikasema nitachunga hii katiba ya Kenya.
Mhm. Mhm.
Mimi siko above the law, na pia naheshimu rais, na ni rais tu mwenyewe amesema mtu yote ametajwa kwa hiyo report
Mhm.
Ndio.
hawezi chunguzwa akiwa kwa ofisi. A step aside, uchunguzi ufanywe, then mtu akiwa clear atarudi, mtu asipokuwa clear then ataenda kotini.
Okay.
Mhm. Sasa
Mimi najua mbele ya Mwenyezi Mungu sijahusika na hiyo sakata imewekwa hapo.
Mhm.
Huo si ushahidi wa kutosha, ingawaje mimi nimekuwa nikipigania mambo hii ya ufisadi Nairobi County, kwa sababu hiyo ni kazi yangu.
Mhm.
Mimi ni senator, ni oversight responsibility yangu.
Mm.
Kwa zile allegations zangu ambazo naweka against watu wengine, na kuwaga nimefanya uchunguzi wangu kama senator na kuwa na mastakabadhi, niko na ushahidi kuonesha fulani ameiba, fulani alihusika na wizi mahali fulani, huo wizi ameuleta hapa. Nimefanya massage kuonesha kampuni fulani zile zilimaliza Mumias Sugar, madirekta wao wamefungua kampuni zingine wanafanya kazi sasa hapa Nairobi kumaliza pesa ya Nairobi.
Mm.
Yangu nimeweka ushahidi.
Okay.
Mhm.
Ile mimi nastakiwa nayo pia ningependa ushahidi uwekwe,
Okay.
Mhm.
kwa sababu jina kwa pale haimaanishi Sonko ni mwizi ama Sonko ni mfisadi.
Mm.
Hata hawa wa Chinese wenyewe ambao wanaakiuziwa walikuwa watupatie pesa mimi na Waziri Chirchir, kwanza ni urongo, wameruka.
Mhm.
Lakini kwa sababu kuna njia ya sheria lazima ifuatwe, siwezi chunguzwa nikiwa senator wa Nairobi, siwezi chunguzwa nikiwa chief whip wa Senate, siwezi chunguzwa nikiwa kwa komiti zote hizi na ni kashfa imeletwa against me.
Mm.
Okay.
Kwa hivyo lazima nionyeshe Wakenya mimi naheshimu katiba,
Okay.
Mm.
mimi naondokea ofisi, ni ukweli. Na hiyo taarifa yangu umeona kwa mtandao, saa 5 nitaipeana kwa vyumba vya habari vyote,
Ndio.
Mm.
na nitaendelea kuwa mwaminifu kwa serikali na kwa Rais Uhuru Kenyatta, na nitaendelea kuwa mwaminifu kwa wana Nairobi wote. Sonko Rescue Team yangu itaendelea kufanyia wananchi kazi.
Ndio.
Nitaendelea kufanyia wananchi kazi kama siko kwa ofisi, kwa sababu hii ni private entity, hii Sonko Rescue.
Ndio. Na pengine tuulize, ofisi utamwachia nani? Kwa sababu kazi yako ya senator lazima iendelee. Kuna mtu anashikilia ukiwa ume step aside?
Hiyo mimi namwachia hiyo sasa, mimi namwachia Mungu. Kwa sababu sheria iko very clear na siwezi shindana na sheria.
Ndio.
Mm.
Nikisema nitakaa ofisi kwa nguvu, hiyo haitakuwa vizuri hata kidogo.
Okay.
Labda Bwana Sonko, swali ambalo ningependa kuuliza. Tumeona kwamba kuna baadhi magavana ambao wametajwa na wamesema kwamba katika katiba hairuhusu labda wao waweze ku step aside kwa sababu wanasema kwamba kuna sheria ambayo inawaruhusu wao kuondolewa pale ofisini. Labda wazo lako ni lipi kama senator ambao unajua sheria za county?
Au wanaweza kuwaita kama au nasikia kuna kelele kwa mbali, kuna kelele kelele huko vizuri.
Studio yetu iko sawa, tutakusikia vizuri.
Ni hapo kwako.
Oh, haya. Sasa kitu mimi naweza kuambia
Ndio.
Mm.
wawache unafiki, sheria iko very clear.
Ndio.
Mhm.
Governor akitoka kwa ofisi hii pia hatoki kwa sababu ya election petition.
Ndio.
Mm.
Election petition ndio inaweza fanya governor arudi kwa ballot box.
Ndio.
Mhm.
Hii ana step aside, sheria iko very clear, deputy governor ana take over. Hata rais alipokuwa anaenda Hague ali step aside na akarudi akachukua wadhifa wake.
Kweli.
Ile kitu na risk labda anaweza sema ni mimi, kwa sababu hakuna deputy senator na upande wa katiba sheria haijajitokeza vizuri, kwa sababu hata yangu sio election petition,
Mm.
Ndio.
ni kuonesha Kenya ni kubwa kushinda Sonko.
Ndio.
Mhm.
Kenya ni kubwa kushinda wale waizi wengine wote ambao wametajwa na kuna ushahidi.
Habari tumeipata.
Haya, asante sana Bwana Sonko.
Asante kwa kuzungumza na Radio.